Breaking news now, watu wa boda mmefikiwa, and most boda riders might be in trouble here because the NTSA laws have taken effect immediately, and there is a section of it which is now stating that if you are a boda rider and you decide to carry more than one passenger, it's describing it as more than one pillion passenger, then you are going to be liable to a fine of 1,000 or risk an arrest. Number two, if you are a boda rider, na pia hii inaenda kwa abiria mwenye amebebwa na boda rider, if there is no protective gear, if the boda rider doesn't have it or you don't have it or even both, both of you are liable for 1,000 shilling fine or you're gonna risk arrest. Stay tuned.
Wewe ni car owner ama uko na rafiki yako ambayo ni car owner, ningependa umpasie hii message, wacha ajue hivi, kwa sababu kuanzia leo NTSA ile instant fine imeanza kufanya kazi. So Kenya yote pahali huko hautakuwa kuna kesi zingine hazitaenda polisi ama kupelekwa kotini. Hapana, itakuwa instant fine. So ukipatikana pale kwa traffic una block barabara, hiyo ni instant fine. Message inakuja automatically na inakufine. Overspeeding hizo si za kushikwa na polisi. So NTSA inasema hivi, in case upate hiyo fine imeingia kwa simu yako, you have 7 day kwenda KCB Bank na kulipa hiyo pesa. Failure to do that, itaanza kugain interest after 7 days. So share na your friend. So ukiwa unapeaga gari yako watu reckless, wanaenda ku overspeed, kufanya mambo funny funny, sasa jua utakuwa una receive instant message kwa simu yako ya fine. Na ukisha receive hiyo message, you have all up to 7 days kulipa hiyo fine. Failure to do that, automatically you will zitaanza ku gain interest. So from today, share with your friend ambaye unajua ako na gari ama anatumia gari, kuwa from today kuna instant fine. Gari zote barabara kuna instant fines. Ukifanya makosa kwa barabara, huhitaji polisi ya kusimamishe, huhitaji nini, kuna system zinakuona na zinakufine instant.
Instant Fine Traffic Management System imego live na inaenda kuwaka moto for very many motorists na madereva huko nje. Sasa utakuwa unapata notification via SMS. Once imekucapture ukiviolate any traffic rule, inakutumia SMS, unafaa kulipa fine within 7 days through a KCB agency. Now thing is, usipolipa fine within 7 days, utanyimwa access ya kutumia NTSA portal until ulipe hiyo fine. Na ujue hiyo fine, the more haulipi, the more ina accrue interest. He. Sasa sijui umejipanga aje. Sijui kama utakuwa unafuata traffic rules ama tu utakuwa unaweka tu budget kadogo ya ulipange hizo mafine. Juu now because haina human intervention, we don't know whether it's going to be abused ama as in, I don't know. I don't know. But I think it's a step in the right direction for NTSA. So happy driving. Mi naenda kula fine mingi.
NTSA wametoa driving license yako kwa portal for this one reason, because you have either not renewed for a long time ama because uliekewa license yako ama hizo classes through the back door. I'm not calling this fair because it's not good, because ukipata license yako iko archived, uende kwa NTSA wanakuitisha receipt ya driving school yenye ulisomea. Tell me how a person mwenye alikuwa driving school 1990 atakuwa na nini, receipt ya driving school? Surely it's not fair. But in case ulogin kwa NTSA portal upate license yako haiko ama imeandikwa archived.
Motorists will from today start receiving their traffic violation notifications via SMS where applicable. And this comes after the NTSA announced that the Instant Fines Management System is now live. Now, according to that notice, the fine inafaa kulipwa within 7 days. Of course, utaambiwa ni offense gani na fine ni how much. If you do not pay that fine within 7 days, itaanza kupata interest. Na pia NTSA inasema that you are going to be blocked from accessing other services on the NTSA platform until that fine is cleared. What do you guys think about this latest move?